Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
The dream is come true. Tunaazimia kufanya pambano kubwa August, ambapo katika historia yangu ya boxing nimekuwa nikijaribu kuomba nafasi hiyo ya kupigana kwa mara 6 tofauti, na mara zote nilikataliwa kwa kuwa sikuwa na vigezo. Na trip hii nimepata nafasi kwa sababu wanaona nimequalify na nastahili kuwa bingwa wao. Kwa hivyo kama mchezaji na kama mwanamchezo ambaye nimekuwa nikijipambania katika safari yangu katika nyakati zote za kupanda na kushuka, kwa kuamini kama Mungu yupo na wakati ukifika kila kitu kinakuwa, nafikiri sasa umekuwa ni wakati mzuri zaidi kwangu kujivunia na kujipongeza kama kijana, kuona na kwenda kukamilisha ndoto zangu katika hii nafasi ambayo nimepata kuchezea taji hilo, ambapo natamani pia kwa boxers wote wa taifa letu hili wapate nafasi siku moja nao kupigania mikanda kama hiyo, kwa sababu nafikiri ndio naweza kutambulisha uwezo wa boxer ni upi kidunia na anaweza kuwa nafasi gani baada ya hapo. Kwa ni matumaini yangu makubwa sana kwamba itapokewa na washabiki wangu ambao wote wamekuwa na kiu na mimi kwa muda mrefu sana, na ukimya wangu wote nilikuwa na dhamira ya siku moja nisimame tena mbele yao nikiwa nalifanya hili ambalo limetokea sasa. Kwa hivyo natumai salamu zitafika kupitia ninyi waandishi wa habari, na binafsi nina shauku sana na nimejiandaa vizuri sana, na nafikiri kutokana na kutoonekana muda mrefu mbele za macho ya watu kumefanya washabiki zangu kuwa na shauku kubwa sana ya nini kitatokea siku hiyo. Niwatoe wasi kuwa nimejiandaa vya kutosha na niko katika maandalizi bado, kwa sababu mwezi wa 8 bado tuna muda wa kutosha, lakini hilo ndio lilopo mbele yetu na tunategemea ushirikiano wenu pakubwa sana. Kwa kawaida maboksa Amerika wanapigana wao kwa wao, lakini Amerika wanapigana kwa sababu wanachezea mikanda mikubwa ambayo kuna wakati ile mikanda inawakutanisha lazima wapigane. Hawapigani kwa sababu ya kuwekewa chochote, lakini pia wanapigana sparring. Yaani mara nyingi maboksa wanaopigana mabingwa inakuwa tayari wameshakutana mazoezini mara nyingi tu. Kwa hiyo mtu anataka kuaminisha dunia kwamba fulani haniwezi na mpige mazoezini, inabidi nipigane naye ulingoni. Kwa hivyo kama kuna boksa yoyote ana hamu ya kupigana na mimi, achezee mkanda kama huu, kwa sababu sio hasara kwangu, inakuwa nimepigana na mtu ambaye yuko ranking. Lakini kwa bahati mbaya nasikitika kwamba bado inaweza ikawa ni ndoto ngumu kwao, kwa sababu moja ya sheria ngumu za ule mkanda ni kwamba boxer wanayetaka awe bingwa wao wanatakiwa kama wamepoteza mechi zisifike 5. Mnaowaita mabingwa wenu wamepoteza mechi zaidi ya 10. Yaani kimsingi ni viazi. Kwa hiyo kwa kujiamini kiume kabisa kama mtoto mwenye mifupa ya sokwe, kama kuna boxer yoyote anayenihitaji kujipima na mimi katika uzito wangu, hayo mapafu ya panya, yule ngisi, mimi niko tayari muda wowote, na niko Dar es Salaam hii wiki yote, niko Pulse Gym pale Masaki 24 hours. Mtu anaweza akaja pale na ninyi waandishi wa habari mkawa sehemu ya sparring live pambano hilo ambalo litakuwa sio la ulingoni kushusha heshima yangu, lakini kiasi cha kumtia adabu ili linapotajwa jina la Mwakinyo wahakikishe mmoja wapo ana udhu. Mkanda utakuwa WBO, World Boxing Organization, na mpinzani wao ndo wanachagua mtu ambaye ana sifa sawa na zako. Kwa hiyo bado hatujajua kuhusiana na mpinzani. Kwa hilo liko kwao ndo wanachezea. Na.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.